Hivi tuko sorted, tuko sorted.
Kabisa kabisa.
Karibu sana, bro.
Nashukuru, man.
Yeah man, yeah man. Big shout out to you for coming through. Yani na kushout out hata yani juu ume come through. Ume come through. Henry, are you okay?
Manze.
You want me to move back? Very good. All right, hapo sawa, karibu sana.
Cheer.
Naona look iko sawa, bright colors, shoes nini nini, almost the same, lakini yako imeongezwa madoido.
Kabisa.
Madoido. Ladies and gentlemen. Koffi mazee, tuambie yani kuna project umefanya.
Yeah. Kabisa.
Niko sorted.
Yeah.
Umefanya naye Breeder L Willis, sorry, LW.
El Willis.
Anyway, ni sawa, haina noma.
Yeah.
Tell us a little bit about the song, man.
The song, it's called Niko Sorted.
Niko sorted.
Tumefanya na Bazenga Daddy.
Bazinga dade.
So ni Bazenga na Machette.
Yeah, man.
Yeah, it's a good vibe. Ni hip hop yani. Pale ni ma punchlines tu.
Yeah.
Yani ukisikiza chorus ni vibe, lakini ukisikiza the verses ni punchlines. Yani ni ngoma yani tumekuwa tukitaka sana kufanya a song together, but nimekuwa Meru for long, so I had to come through.
Okay. Yeah. Uko Sonzo, boss. Yeah, uko Sonzo.
Niko Sonzo bro.
Shout out to watu wote wa Meru, yani Keifa na kuona Keifa.
Yeah.
Huyo ndo msa wangu huko.
Kabisa.
Yeah.
Yeah.
So as you know, you've also done, speaking of Meru, pia umefanya song na Sizu.
Yeah.
Ukimwona.
Yeah. Nice one.
So how has it been? Because umesema ulikuwa Meru sasa hivi, how is the music scene there?
Yeah.
The last I left ilikuwa imegrow vipoa sana, and then also tell us about your collaboration vile mlifanya.
Lastly nilikuwa Meru, Watanashati Classics, unajua.
Yes, yeah.
So but now I'm in Nairobi, I'm working under House of Badas.
Okay.
Yeah, so ndo yeah, na kina Franco.
Na kina Franco. Yeah.
Yeah, ndo amewezesha hii collab ku come through. And many more are coming through. But collabos, sana sana collabos.
Collabos ama okay. Yes.
Yeah. So ni kama na transition yani from Meru to this other side.
Okay, nice. Yes.
Na bridge the gap.
Exactly.
Yeah.
And for you, hiyo ku transition, has it been hard? Unaweza sema iko hard ama, or what lessons have you learned?
Not really, because I was already trying to push the Kimeru vibe into Nairobi, into other places.
Yes.
So ijakuwa ngumu hivyo.
Aha.
Plus unajua Kimeru iko na vibe yake.
Yeah, lazima kuwa na vibe juu hata kunini. Oh, vijana wewe, kuchana hii kitu ni ngumu. Oh, that scene, yeah.
Yeah, kabisa.
But it's all good, no problem at all.
Yeah.
And so even as umesema more collabo, so wewe upikaje mtu anataka collabo na yeye? Because umesema there are more collabos coming, so how have you picked them?
Yeah. Unajua for a rapper it's kind of difficult because mkifanya kama vile tumefanya na Breeder, unajua we are two rappers.
Okay. Yes.
Kila mtu ako na buzz pale. So
So unaweza kuwa umesikia place mwingine unasema, "Ai, wacha niingie kwa studio tena.
unasema acha nirudi niandike kidogo.
Let me, yeah.
So basically what I'm trying to do ni kuchange my vibe a little bit.
Okay.
Si vile wasee wamenizoea, but nisi lose hiyo touch yangu, hiyo authenticity.
Yes.
Yeah. So maybe a female artist and then another male artist.
Yes.
Alafu niangushe tu banger ingine tu, hata Wainano remix.
Ndio itakuwa.
Nimeambia Kalonje tufanye Wainano remix.
Yeah, yes.
Yeah.
Kalonje, where is he? Listen, Iwinyo, Kalonje, let me talk to you. Can you do the remix? Nimemwambia.
Kabisa.
Godfather Daddy ameongea.
Yeah.
Okay, so now as umesema there are more bangers and everything coming up, of course tunataka kujua on social media, but before that sijawahi kuuliza hii Koffi Machette hiyo jina ilikujaje?
Yeah.
I've never really asked about that.
First of all, the name Koffi ili come through nikiwa mtoi tu.
Okay.
Nikiwa mtoi nilikuwa na dance dance tu Koffi Olomide.
Ulikuwa na ama ulikuwa na okay, ah, Koffi.
So actually vile niliturn out kwa rap hata ndo mi sijui.
Yes.
But Machete was a name I was given by my fans from Meru.
Okay.
Nilifanya remix ya Versace Versace.
Yes.
Sa yangu ilikuwa Machete Machete, nivaite Morome nivaite.
Ya, kwa sababu huko hospitali zimejaa sana na watu wame hasira ya Meru.
So exactly.
Yeah.
So Koffi Machete ika come through too.
Ah, okay.
Yeah.
So that's how it came to. That's nice. I like that. I like that it's ni jina watu wamekupatia and it's especially from home. From home, that's an amazing thing to wakikuona hiyo jina, whether hata kuwa wafanye nini na P Diddy ama Chris Brown ama Drake, bado watajua tu Morome wewe.
From home, imagine. Yeah.
Murume ako ndani. So now that as you're transitioning, what are some of the things yani una hope ku achieve, in the long now, of course itaisha hii mwaka, next year, what is like your plan?
Yeah. My plan actually, I love taking what I do to another level.
Okay.
As in vile tu nilitoa from where I was hadi Meru wakani accept to Nairobi.
Yes.
Imagine vernacular, nikirap vernacular in another country and people wako like vile vile tunasikizanga tu ngoma za places zingine na hatuelewi nini wanasema, but mse tu ana vibe na whatever you're saying, hata kama haelewi.
Vibing to it bado. Yeah, wako tu machete, machete, machete. Yes.
Hiyo ndio kitu mi nataka.
All right.
Yeah.
Well, tunataka utuimbie Niko Sorted, but before that tuturapie rather, but before that of course tuambie ni tukupata wapi, na plus spelling, kuna watu wana spell coffee ya chai, so tuambie.
Ya chai. Ni Koffi, Machette with a double T. Twitter, Instagram, Facebook, yani YouTube pale subscribe @KoffiMachette.
One more time, KO, umesema haraka sana.
Oh, Koffi.
Okay.
Yani Koffi iko na double F, Machette iko na double T.
Double T, that's very important for us to know as well.
Yeah.
Well, wacha hivyo, ukiendelea kutoa hizo majem, tunaendelea kufungua kidogo kidogo. Tunaona hata hapa tuko na malada ya kuhepa ukipanda, Crossroad pia kwa hapa.
Kabisa. Yeah.
So everything uko sawa. So as we continue opening up and keeping safe still, you're welcome to come through any other time hapa hivi kwa 10 over 10. We come through, yani we represent, unajua tukikuona hapa tuko na kura ya Meru.
Thank you so much.
Meru oye. Meru ha, my friend. Haya, Meru wheelbarrow. Haya, so
Yeah.
acha popo. Acha nitoke kabla niharibu. Go ahead and do.